E bana, stori kubwa kabisa ya mjini sasa hivi ni habari ya mbao. Nikisema mbao, najua wale vijana ambao pia tunafuatilia vizuri sana kwenye mitandao ya kijamii, tumekutana na kitu ambacho kina trendi. Kuna baadhi ya vijana wanajifanya matajiri mjini, wanatuwekea pesa nyingi katikati bwana, kuna mbao inapigwa kama inafanana na rangi ya shilingi 10,000. Sasa leo bwana, nimeona sio kesi. Kama umefuatilia vizuri sana kwenye Instagram sasa hivi kuna picha moja ambayo ina trend ikionyesha kijana ambaye pia yuko kwenye gari. Sasa pembeni yake akiwa amewekewa kibunda kirefu chana cha pesa. Namzungumzia Tambuu mwenyewe, au sio? Issa Tambuu Magari. Nimeona sio mbaya nimpate mpaka ofisini kwake maeneo ya Kinondoni ambapo yeye anafanya biashara yake ya magari. Issa Tambuu mwenyewe mwenye magari yake mjini. Nimeona sio mbaya nimfuate maeneo haya ya Kinondoni ambapo yadi yake ipo na mji unaendelea. Unakuwaje Issa?
Safi sana mambo.
Uko fresh?
Ah, safi sana.
Jina lako mara nyingi ni Issa ama jina lako la umaarufu ni Tambuu?
Mimi bwana naitwa Issa Halifa Tambuu, lakini maarufu sana wamenizoea kwa Issa Tambuu. Ukisema Issa Tambuu sasa ndo watu wengi wananifahamu.
Okay. Location ni Kinondoni hapa.
Hii ni Kinondoni Studio hii. Kinondoni Studio kwa kina TID uko umefika moja kwa moja hapa kwetu.
Okay. Sawa, mimi kubwa kabisa ambacho kimenifanya leo ni kufuate ofisini kwako. Tunataka tupige story. Vitu ni vingi sana. Kama unavyojua bwana, mji wetu una vitu vingi sana ukifuatilia kwenye Instagram.
Mambo mengi Dar es Salaam
Umeona bwana. So far biashara kwanza magari inaendaje?
Biashara iko vizuri, biashara iko vizuri sana, inatembea vizuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Okay.
Yeah.
Sawa. Kwa mtu ambaye pia asiyejua labda kwenye yadi yako hii ya magari, ni magari ya aina gani sana sana yapo? Unajua kuna ile mnaenda kwa bana gari nyingi sana kwa ofisini kwangu zinatoka labda Benz, zinatoka nini, zinatoka IST, zinatoka aina gani za magari?
Hapa kwetu bana gari zinatoka hizi ndogo ndogo. Unajua Watanzania wengi si wale wa kipato cha chini. Gari zetu za milioni 18, 17, 16, 14 ndo tunazo hapa zinatoka kwa wingi. Hizi gari ndogo ndogo IST, Romeo nini nini, ndo gari inatoka sana.
Okay.
Ndo Watanzania wengi wenye kima cha chini.
Okay. Sawa, wanasema bana kwenye kila biashara huwa kuna msimu. Kama unavyojua bana, kuna sema bana hiki ni kipindi cha mavuno. Biashara ya magari huwa ina msimu kwamba bana msimu kipindi hiki bana magari yanatoka sana. Issa, kwako ikoje? Biashara magari yanatoka yana msimu?
Kuna magari bwana, mimi sijawahi kuonaga msimu. Ni ile tu mtu ni mtu akipata hela anakuja kununua gari. Unajua gari ni kila mtu anawaza. Kwa hiyo huwezi kusema msimu huu siwezi kuuza gari kwa sababu sio msimu wake. Hapana, si kwa mfano tunauza muda wote ule. Muda wote sisi tunaokota maokoto.
Watu wanasema bana mara nyingi bana kwenye biashara hizi nyingi nyingi tofauti tofauti wanasema bana walimu wamepokea mshahara, utapiga deal.
Kwenye gari hiyo hamna hiyo. Bwana, kwenye gari kila mtu akiwa na mzigo wake anachukua tu. Lakini sijaona eti mwezi huu sikuuza gari, hamna.
Okay.
Hamna kwenye magari, hamna.
Aina gani sana sana za magari ambazo zinaagizwa sana kwenye yadi yako?
Sasa unajua mimi niko na dili na gari ndogo ndogo. Ukisema gari gani inatoka sana kwangu nitakwambia kuna Romeo kwa sasa hivi kwa season tuliokuwa nayo. Romeo inafanya vizuri sana. Kutoka Romeo kuna gari ya juu Mitsubishi Outlander, na hii ni kutokana na price yake ya bei, ni zile bei rafiki. Kwa hiyo kila mtu anaweza kuzifikia na kuzimudu. Ndio maana inakuwa na mzunguko mkubwa sana katika mauzo. Yeah.
Na kila sababu ya kuuliza hivi kwa sababu niliwahi kusikia scenario moja ambayo kuna ile mindset za wabongo zimejengeka kwamba mimi bana nafanya biashara gari za aina kama IST siwezi kuzileta kwa sababu zimebezwa. Kubezwa kwa namna gani? Kwa maana kwamba kuna baadhi yao wanadai kwamba IST ni gari za wanawake, wanaume wengi sana hawezi kununua na nini. Wateja wako sana sana wa aina gani? Wanawake, wadada wanakuja kununua sana IST hizi ama ni aje?
Sasa unajua gari inanunuliwa kutokana na kiwango cha mtu cha fedha. Hamna gari ya mwanamke, hamna gari ya mwanaume. Gari ni gari tu. Ni ile mtu anaangalia kiwango chake cha pesa, anacho kiasi gani, alafu anaweza kununua gari kwa muda huo. Ndo unauza gari kwa kiasi. Huwezi kusema eti gari ya mwanamke tu na uzuri sasa ukishakuwa na mtaji unahakikisha una magari yote. Kwa hiyo kila mteja anayekufikia wewe unaweza kumhudumia kwa sababu bidhaa ile unayo.
Na wateja wako namna gani? Wale wanaoleta kidogo kidogo ama?
Mimi na wateja wa kila aina kwa sababu mimi na wateja wa cash na wateja wanaowekeza kidogo kidogo, na wateja ambao wanataka kuagiza. Kwa wote nawahudumia.
Okay, sawa. Kwenye simu huku bana za iPhone mara nyingi naonaga watu wana top up na nini. Kwenye magari huku vipi ambao pia wana magari yao watu wamekaa nayo muda mrefu sana, wanaona bana kwa Issa Tambuu pale tunaweza tuka top up kidogo, mimi naweza nikampelekea gari yangu aina fulani, nika top up na aina gari fulani, nikaongeza kiasi fulani.
Yeah, unajua hata kutop up imeanzia kwenye magari unajua imeanza kuvunja kumeanza kwenye magari. Ndio ikahamia kwenye simu.
Okay.
Yaani lakini chimbuko lake limeanzia kwenye magari. Una IST umeichoka, unakuja kwetu, jamani nataka Crown, unaongeza mzigo. Mambo yanaendelea. So unajua maisha yetu hatuwezi kununua gari nyingine ile yenyewe haijatosha na ile nyingine. Kwa hiyo linakushinda na wewe unachukua mzigo mwingine.
Niliwahi kuona story moja ya Gigymoney alimwataki DJ mkubwa Ali B. Kwa maana unaona zile range za Ali B sio za kwake, mara nyingine huwa anachukua kwenye mayadi anaenda kuvimba nazo anazirudisha.
Sasa ni kawaida tu. Unajua sikia mnataka kuvimba jamani. Ni kawaida ile. Na sio mbaya, hasa kama una rafiki, hasa kama una rafiki yako Tambuu, utapataje shida ya gari? Bwana Tambue, nataka gari bwana nivimbe. Bwana njoo uchukue kavimbe na wewe unarudishia.
Kumbe inawezekana eh?
So inawezekana. Inawezekana. So issue hiyo, so issue kabisa.
Nilitegemea wakati nafika hapa nitamkuta Dotto Magari.
Doto katoka, lakini ndo maeneo yake, sio kaenda kuswampia wapi bwana influencer yule.
Influencer anatusumbua sana kwenye.
Mzee wa maokoto, mzee wa maokoto.
Okay. Okay, sawa. Tambuu, najua wayadi yako bwana Issa hapa mara I mean, ndugu yetu Dotto Magari mara nyingi tunamuonaonaga zile fujo fujo zake mnafanya naye na nini zile drama na nini. Ilikuwaje kwanza mlimiti na Doto?
Sasa unajua watu wasichokielewa, mimi ndo mtu ambao wa kwanza kumpeleka mjini Doto. Wa kwanza, yani watu wamemjua Doto kupitia mimi. Doto alikuwa na maneno lakini hajui atayapelekaje mjini. Yani ana maneno sawa mazuri lakini hajui watu yatawafikiaje ya maneno. Kwa sababu Doto namjua toka mwaka 2000 kama na 2010 na 2017 2016 hivi. Na Doto ndo nimeanza kumjua kwa mshikaji wangu sana. Kuna sehemu moja nilikuwa nanunua gari sasa nikamkuta pale. Sasa yani namna maneno alionipa yale kupamba nini nikawa nimevutiwa naye. Sasa akawa rafiki yangu toka mwaka huo. Kwa hiyo nilikuwa nikija Kinondoni tunakutana nafanya ni mshikaji mshikaji. Kwa hiyo nilipokuja kufungua showroom, maneno ambayo tulikuwa tunayafanya, tunapiga story na za kawaida, unajua ni mtu anachekesha sana. Kwa vile vichekesho vyake mimi nilikuwa naviposti kwenye mtandao wangu wa kijamii vya Instagram nini, TikTok. Na watu wengi sana wamemjulia kwangu. Kwa hiyo kila akiona bwana huyu nani Doto, akajua hata account hana ya Instagram. Kwa hiyo baadaye nilivyoona watu wanamhitaji sana, nikamwambia sana bidi tufungue account yako ya Dotto Magari, ndio tukafungua ile account ya Instagram. Inakaa miaka miwili nyuma hivi. Kwa ndo
Kwa hiyo unaweza kuniambia Dotto Magari bila wewe leo hii hata wabongo wengi wasingemjua.
sasa unajua hivi kila kitu kina mipango ya Mungu. Huwezi kusema eti bila mimi mtu fulani hawezi kuwa. No, no, no. Mungu ana kusudio. Mungu anakuwa anakusudia kila jambo linatokea. Anasema yeye ndo anampa mtakaye. Kwa hiyo mimi nilikuwa ni sababu ya kumposti watu wamjue. Lakini Mungu alishakadiria hiyo hivyo. Kwa hiyo ile posti zangu watu wakawa wamezipenda, huyu ni nani, mbona account number hana? Yaani huyu ana account number, yaani hana account ya mtandao wa kijamii, lakini tutahakikisha anaifanya. Kwa hiyo tukakaa nikamshauri akafungua ile Dotto Magari, na sasa hivi ndo account nadhani inafanya vizuri zaidi. Ina follow zaidi ya 200,000 wenyewe original, sio kuboost, sio kufanya nini. Wenyewe. Na nyinyi mnajua shughuli ukipata watu 200,000 wa kukufuata wenyewe, shughuli yake mnajua. Hey, yeah.
Okay. Sawa, kibiashara ikoje sasa? Umempeleka mjini na mara nyingi tunamuona anakuwepo hapo kwenye yadi yako ya magari na biashara za magari mara nyingi anazifanyia hapa hapa. Labda kibiashara ikitokea labda let's say kama anavyojitambulisha yeye kwenye mitandao, mara nyingi tukimfanyia hata interview anasema yeye ni influencer. Kuna yadi inamhitaji kwa maana kwenda kumfanyia promotion. Kibiashara kwako ikoje Tambuu?
Mimi kwangu haina shida kabisa. Mimi nimempa uhuru afanye lolote lile. Naye anajua hapa ndo nyumbani, kokote atafanya, lakini anajua nyumbani ni Tambuu Motors. Kwa hiyo unajua mambo ya riziki ya fedha, kwa hiyo huwezi kumkataza mtu anaitwa labda na wauzaji wengine wa magari akawatangazia tu akasema usiende, haipo hiyo. Anatafuta riziki, anahitaji fedha. Kwa hiyo mimi nadhani nimempa uhuru wote, anafanya anajua. Anaweza akafanya chochote anachojisikia. Lakini anajua nyumbani ni hapa Tambuu Motors. Na hilo analifanya vizuri sana. Nyinyi nadhani mnajua, si unaona eh? Tambuu Motors imekuwa kubwa sana. Japo anafanya na wengine, lakini ya Tambuu Motors imekuwa kubwa zaidi na zaidi.
Okay. That's nice. Speaking about picha yako ambayo imetrend kwenye mitandao na kikubwa kabisa ambacho kimekifanya leo ni kutafute ni kuhusiana na ile picha ambayo imetrend sana. Tumekuona kwenye magari na story kubwa kabisa mjini sasa hivi ni kuhusiana na issue ya mbao. Na mara nyingi tunakuonaga unakuaga na Dotto Magari, unatupostia pesa na nini na nini. Sasa picha yako baada ya kupostiwa huko kwenye ndinga pale umekaa umeweka kibunda kirefu sana, maokoto mengi, tukasema bwana Tambuu vipi tena, na naye katia mbao. Nikasema haiwezekani, mimi inabidi nimtimbie mpaka Kinondoni kwenye Tambuu Motors. Okay, tuambie kuhusiana na hili. Umekutana na story ya mbao, si ndio?
Ya, nimekutana nayo, nimeona, lakini sasa unajua wakati mimi nafanya ile kitu, mimi Mimi niko busy kwa kufuatilia mtandao ya kijamii kidogo inakuwa ngumu. Sasa mimi unajua nimefanya tu biashara ya mteja wangu wa Benz, amenunua, amenilipa cash. Bahati mbaya mteja wangu alitoka mkoani. Sasa sisi bahati mbaya, bahati mbaya alikuwa na cash. Japo sisi hatupokeage cash. Kwa alivyokuja na cash ile, mimi katika kuzichukua wakati kuzipeleka benki nikaziweka kwenye gari, nikamwomba kijana wangu anipige picha. Kijana wangu mmoja anaitwa Mgaya Motors. Tuko naye kwenye ofisi hapa. Akanipiga picha. Basi ile picha mimi yani kwa upendo tu nikasema ngoja niweke Instagram. Kwa sikudhani, yani sikufikiria kama itakuwa ni content kubwa kila mtu aizungumzie hivyo. Sikufikiria kabisa kabisa kabisa. Lakini sasa mimi kuna masuala ya hela, unajua nauza magari mzee. Kwa mimi ni kila siku. Ni kawaida, yani hiyo ni hela gani? Yani sasa tukisema tuziposti zote sitakuwa balaa. Yani hiyo ni sehemu ndogo sana ya fedha. Unajua watu wa magari kila siku wanakuwa na fedha nyingi tena zinaingia. Kwa hiyo so issue sana kwangu. Na hii story kuisikia kwenye mambo ya mitandao. Sasa lakini mitandao watu wengi unajua watumii kisawasawa, wengine wengi waongo. Wengi waongo. Unajua watu wanaposti kuposti mbao kujifurahisha. Kuna ile vijana wana tabia kutaka kuonekana wanacho kitu fulani kumbe hawana. Kwa hiyo sasa utafanyaje? Unajua ukitaka kupata labda milioni 40 ya kupiga nayo picha unaitoa wapi? Hamna mtu atakupa milioni 40 ukapiga picha unajua. Ukimwona mtu ana milioni 40 unajua ya kwake hiyo. Unajua kuna mtu kuna sehemu utaenda kuazima nipige nazo picha. Haiwezekani. Ukiona mzigo wenyewe ni wenyewe. Na ule niwaambie ule ni wenyewe kabisa. Na mmeangalia wenyewe, ule ni wenyewe kabisa kabisa.
Sio mbao zile. Kuna wale wana comment wanasema bana Tambuu anatudanganya bana, ile zile zitakuwa ni mbao pale katikati tunaona.
Sisi sinaonesha kabisa zina rubber band za NMB. Zile zenyewe wataalamu wa fedha wanajua. Ile ina rubber band kabisa ya NMB, hazijakatwa kabisa zile sealed zake.
Hivi Tambuu, kwa unajua wewe ni mfanyabiashara, una pesa nyingi na unafanya biashara na unapokea pesa nyingi. Unahisi kwa nini vijana wengi wamekuja hii na scenario ya kutaka kupost pesa afu katikati wanaweka mbao?
Sasa hisi mimi naweza kusema ni nini, ni ushamba. Lakini inategemea na mtu ni namna gani maisha anayotaka kuishi. Sasa kama unataka kuhitaji watu kwenye mtandao wako una fedha na wakati moyoni mwako unajua hauna fedha, sasa unajidanganya mwenyewe. Kwa sababu unapotafuta kuposti labda pesa kwenye mtandao kwa lengo la kuhamasisha tuna fedha. Unakuta mtu labda kaposti fedha, anasema mimi nina hela. Wewe unajua wewe kwanza muongo. Mwenye hela azungumzi, unajua. Hela waga azungumzi kabisa. Yaani mtu mwenye hela huwezi kusema mimi nina hela, no no no. Hela yenyewe ndio inamsemea kwa watu. Yule ana hela. So wewe sasa unaanza kuhangaika mimi nina hela. Ukiona hujafikia level ya hela. Wala huwezi kusema wewe maarufu, unaanza kusema yaani mimi maarufu. Na wewe maarufu unakuja yule fulani. Ndio maana. Kwa hiyo ukiona mtu anapost sijui hela alafu ni anajichosha tu. Lakini fedha kama unayo inasema yenyewe, inasema tu jamani mimi hela ipo.
Kwa hiyo unaweza ukaniambia kwamba najua si vijana, inabidi tupige tu story, hatuna namna. Hii moment iliyotokea kwa huyu kijana inaitwa Good Love, umeiona ile? Si unakaga wakati mwingine umepumzika.
Naona sana, naona nimeona.
Ile ni ujanja ama ushamba?
Sasa unajua kila mtu na maoni yake. Kwa mfano ukiambia mimi nitaona ni ushamba. Kwa sababu unajua mimi ni kitu kimoja naamini sana, kwanza hata kama una kitu lazima uwe na adabu. Yaani sawa una fedha, una vyeo, lakini lazima uwe na adabu na jamii na watu na nini. Sasa ukifanya kitu ambacho unakuwa unawakosea wengine, yani ukifanya kitu unaona unawakosea wengine adabu, inakuwa si vizuri. Lakini ukifanya kitu chako jamii kakipokea kakipenda. Kitu chochote ukiona jamii nakipinga, ujue hicho si kizuri. Yaani ukiona kitu unakifanya lakini maana jamii kama yani katika asilimia watu wako 100, labda asilimia 80 hawakipendi, hicho kitu ni kibaya.
Sasa we ni mwanajamii Tambuu. Tuanzie hapa hapa. Wewe umesema mwanajamii. Ukiona kitu una motivate jamii na kipenda. Wewe ni mwanajamii. Kwa jinsi ambavyo Good Love ana motivate vijana kutafuta pesa, ana motivate, wewe kwako ina kuinspire?
Mimi sasa kwangu nitasema in inspire kwa sababu yani ile lugha anazozitumia pengine labda ndo amechagua namna ya kufikisha ujumbe vile, lakini sasa mimi lugha anayoitumia yani kama anawadhihaki wengine, anadhani yeye kama kafanikiwa zaidi kuliko mwingine. Sasa anashindwa kuelewa mambo ya riziki anatoa Mwenyezi Mungu. Mungu anasema anampa amtakaye kwa sababu binadamu wote anawajua. Kwa hiyo mimi ile tu namna anavyowafikishia watu ujumbe, sijui nyinyi hamna kitu maskini nyese, yani ile ufikishiaji wa watu ndo anakuwa haujakaa sawa. Kwa upande wangu ni maoni, nimesema nitoe maoni. Kwa kila mtu ana uhuru wa kutoa maoni.
Anasema yale maneno inabidi yakutie makasiriko ili upate mizuka kwenda kutafuta maokoto.
Sasa, lakini sasa kuna namna nzuri anaweza kawaelekeza, jamani, mimi nafanya hichi, nafanya hichi, napata pesa. Nyinyi ndugu zangu njooni huku tufanye hichi, tufanye hichi, tupate pesa. Au unaonaje?
Kuliko tukuwaambia jamani, mimi nampata. Sasa unawasimanga, sisi tunasema unawasimanga.
Au ndo wale nyumbani kwenu hali mbaya afu una post kwenye mitandao uko vizuri.
Na mimi sidhani kama mtu ambaye amefanikiwa kwa kiwango kile anaweza akatumia nguvu kubwa kuwaaminisha watu kama kafanikiwa. Sasa hapo na mashaka na ni kama je, ni kweli au si kweli? Hapo mashaka yangu ndio yako hapo. Ni kweli au si kweli?
Ama si kweli?
Wakasema mpaka vimbao vimeingia. Kwa kama kuna si kweli. Hii nadhani si kweli inakuwa kubwa hapa kuliko kweli. Kwa kama ingekuwa kweli na singetumia ile njia mpaka kuwadanganya watu.
Okay. Sawa, tuachane na Godlove kidogo. Hivi katika utafutaji wako, ili kijana tumotivate sasa kijana sasa hivi ambaye pia anatuangalia sasa hivi, ili kijana aonekane amefanikiwa, kitu gani cha kwanza ambacho anatakiwa amiliki? Gari, nyumba ama pesa?
Sasa kwanza kabla ya kutaka vyote hivyo, hakikisha kwanza una hekima, una busara. Yani unajua kabla hujaomba chochote, watu wanashindwa kuelewa. Yani kabla hujaomba mali, fedha, chochote, muombe kwanza Mwenyezi Mungu akujalie hekima. Ukishajaliwa hekima, afu Mungu akujalie afya. Umeshanielewa bro? Ukipata hivyo viwili, sasa hivyo vingine wewe sasa ndo utachagua kipi ukipende, kwa sababu ukipenda gari sawa, ukipenda nyumba sawa, ukipenda fedha uwe nazo sawa. Kwa cha kwanza ni hekima na afya uwe nayo. Umenielewa?
Afya kwa maana kwamba afya ya akili ama afya ya mwili?
No, afya ya mwili. Unajua ndugu yangu, hebu jiulize, tajiri bilionea, benki watu na bilioni 3, unaumwa kisukari. Ushanielewa? Kisukari. Ile hela inakusaidia nini?
Changamoto.
Nakuuliza wewe, inakusaidia nini ile hela?
Changamoto.
Changamoto. Kwa hiyo kabla ya kuomba chochote unatakiwa muombe Mwenyezi Mungu hakujalie hekima. Maana ukikosa hekima hata ile fedha itakufanya utakuwa na kiburi, utawatendea jamii vitu ambavyo si vizuri, kukosa hekima. Lakini ukiwa na hekima, hata fedha ukipata, chochote ukipata utakiongoza katika njia mustakima, njia iliyonyooka. Na ukiwa na afya utafurahia zaidi ambao hivi vingine ulivyokuwa navyo.
Sawa. Na cha pili ni gari, si ndio?
Gari. Lakini kwa kijana sasa, mimi nadhani kwa kijana ukiniambia nichague nyumba au na gari, nitakwambia chukua gari. Unajua nyumba mtu hamna analiona. Gari kila mtu anakuona ana gari, alafu nyumba ipo tu. Nyumba unajenga hata miezi miwili mmoja kama una fedha. Kwa hiyo gari ni muhimu kuliko nyumba. Kwa mimi jamani, sio kwa sababu anauza magari, no. Gari ni muhimu kuliko nyumba. Mimi nilianza kununua gari kabla ya nyumba. Yaani mimi nilianza kununua gari langu la kutembelea kabla ya nyumba.
Ulinunua tu yadi afu ukafika hata pa maeneo ya Morocco ukapiga mzinga.
Sasa ukinunua gari hakikisha umekata bima kubwa. Na hiyo ndo security ya fedha zako. Umenunua gari unakata bima kubwa, basi hela yako inakuwa ndani ya usalama kabisa kabisa. Ya. Kwa chochote kinachotokea ile bima ina cover ajali nini ya.
Okay. Nashukuru sana Bwana Tambuu, mimi nimepiga story na hongera sana kwa kazi nzuri unaifanya, una inspire vijana wengi na umekuwa mfanyabiashara mkubwa sasa hivi kwenye upande wa magari.
Ndio, asante sana. Nashukuru Mwenyezi Mungu, mapokeo yamekuwa ni makubwa.
Okay.
Unajua showroom yetu ina kama mwaka mmoja, lakini ukizungumzia Tambuu Motors mpaka mikoani mpaka nini, yaani imekuwa ni kama, yani sisi tulichokifanya tumefanya tu si biashara iwe na kastarehe ndani yake, yani kama kaburudani fulani bwana watu wamefanya nini leo?
Kaburudani fulani. Hicho ndo umeweza.
Yani si kama tunauza gari, sawa unauza gari ya EST, lakini sasa namna gani wale watu baadaye waende kwa wauzaji wengine waje kwako. Kwa sisi tukageuza ile biashara lakini ndani yake ina furaha, ina ucheshi, na tabasamu, umeelewa? Yani ina kaburudani ndani yake. Mtu bwana, wale jamaa wanachekesha sana. Ukiangalia maudhui yetu ya kuchekesha na nini ile. Kwa hiyo tumeamua kufanya hivyo. Na hii imetusaidia, imefanya Tambuu Motors imejulikana sana. Yani ukizungumzia Tambuu Motors unaweza kusema ni kitu ambacho labda ni kampuni ambayo ya uuzaji magari labda ya miaka 5 nyuma, lakini ndio tuna mwaka mmoja tu.
Okay.
Mwaka mmoja yenyewe hata hujafika timilifu kabisa.
Okay.
Tunafanya vizuri, watu wametupokea vizuri na sisi tunawashukuru sana. Tunawashukuru sana na tunawakaribisha sana. Na sasa hivi nataka niwatangazie, tuna utaratibu wa kuwekeza hela kidogo kidogo. Hii tunaita kila mtu apate. Kila mtu apate.
Hapana.
Ukija una milioni 2 tunakuanzisha faili lako. Milioni 2, milioni 3. Na nashukuru japo hatujaitangaza, tutaitangaza official. Watu wengi wameshaitikia na wameshaanza. Wengi sana nikikuonyesha mafaili ndani wanawekeza hela milioni wako wengi sana. Wakimaliza unachukua gari yako. Hii tumekurahisishia wewe ambao unaona hela hazijai. Kila ikifika milioni 2 unakula, ikifika milioni 6 matatizo. Sasa unaleta kwetu. Gari yangu jamani ni hii. Mimi hela yangu naanza na milioni 5. Ikifika milioni 10 gari yangu unachukua. Tunafanya hivyo, kila mwenye kumpendeza uje. Kuhusu uaminifu ni 200% hapa. Imenyoka kabisa watoto wa mama, hatuna tatizo.
Hamna baya.
Hatuna baya.
Yeah, kabla tujamaliza bwana, Jirani yenu hapa Bwana TID, si ndio?
Yeah.
Huwa mnaonana naye mara kwa mara?
Sana brother zangu hana shida.
Okay.
Tunaonana, tunasalimiana. Sisi ndo wenyeji, watu wenye Kinondoni yao.
Okay. Uliona ile bifu lake na Dotto Magari eh?
Majirani wao wanaelewana, sio issue kabisa. Si watu wamekuwa pamoja majirani hawana kawaida ile, lakini haina sio issue. Kwanza sio bifu. Ni washikaji wanapiga story bwana, sasa kuna Wanapiga story, wanapiga na story, kutana wanapiga wanacheka vipi.
Wamepatana wale.
Mambo ya mtandao wale majirani msiogombanisha, hamna kitu.
Nashukuru bwana.
Asante sana.
Bwana tumepiga story na Issa Tambuu, au sio? Hapa maeneo ya Kinondoni, au sio?
Kinondoni Studio.
Kinondoni Studio, lakini pia una nafasi nzuri kwa ajili ya kufika hapo ukapata gari lako kabisa kwa maelekezo ambayo pia ameyatoa hapa. Unaweza ukawekeza kidogo kidogo kwa pesa ambayo pia ameweza kuhitaji hapa. Mimi ni Roger Mastory, asante sana. Nyuma ya kamera Danson TK ameweza kunifanya mimi niweze kupiga story na Bwana Tambuu. Bye bye.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.